أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma bazaa fajru al-Eid. Na kuhusieni huku nikiwa mwenye kuihusia nafsi yangu kwanza kabisa juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hakuna usia ulio bora na wenye thamani kubwa zaidi ya usia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukamilisha ibada tukufu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hatimaye katuletea siku hii ya Eidul Fitr. Ndugu Waislamu, napendeza sana siku hii ya leo kuona Waislamu wakikusanyika katika kufanya ibada kwa ajili ya kuswali swala ya Eidul Fitr, kama ambavyo yapendeza sana leo kuona Waislamu wakipeana mikono ya pongezi huku wakifurahia siku hii ya Eid. Vile vile yapendeza sana siku hii ya leo kuona Waislamu wakiwasaidia Waislamu wenzao wasiojiweza ili nao washerehekee siku hii kwa pamoja nao. Ndugu Waislamu, kama tujuavyo, Waislamu wenye kujiweza yawapasa kutoa zakatul fitr na kuwapa wale wasiojiweza katika mafakiri na maskini ili nao wafurahie siku hii. Wenye kutoa hutoa hali ya kuridhia mioyo yao, na utoaji huo unatakiwa ufanyike kabla ya salat al-Eid. Ukifanyika baada ya salat al-Eid inakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida. Ndugu zangu, hakika ametukuka sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea misimu ya ibada kama hii na masiku yenye utukufu kama haya, masiku ambayo heri na baraka huongezeka kuliko masiku mengine ya mwaka. Basi eleweni kwamba leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ushindi dhidi ya matamanio mabaya. Kwani ilivyokuwa kwa wenye kufunga walikuwa ni wenye kujizuia kula na kunywa mchana, lakini anaendelea kutuzuia na kutukataza mambo yote machafu. Kwa hiyo pamoja na furaha kubwa tulionayo, tunatakiwa tujichunge na mambo machafu, na bila shaka hapo ndipo mahala kwa mtu kutumia aliyoyapata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume ametufundisha kwamba yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaufuatilizia na siku sita katika mwezi wa Shawwal, basi anakuwa sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu, Ramadhani imekuja na imeondoka. Mwenyezi Mungu yupo na mwenye kubaki milele na milele. Hivyo kumcha Mungu na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu wetu unaopasa kuwa endelevu. Ndugu Waislamu, hayo na mengi mengineyo mazuri ndiyo yanayotarajiwa kuonekana kwetu Waislamu. Vinginevyo basi ni sawa na kusema hakuna tutakachojivunia kutokana na zoezi zima au mafundisho makubwa ambayo tumeyapata katika ibada ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, mawaidha na nasaha kadha wa kadha zilikuwa zikitolewa kwetu kwa lengo la kukumbushana. Basi na tuwe kama wale aliyowasifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika Qur'an, Suratu Zumar aya ya 18. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Wale ambao husikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kisha hufuata yale mazuri na hujitenga mbali na mabaya, basi hao ndio wale ambao wameongozwa vyema na Mwenyezi Mungu na hao ndio wenye akili timamu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa mwongozo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatupasa kwa dhati kabisa tujiepushe na mambo mengi mabaya na machafu kama vile mambo ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu, dhulma, uzinzi, wizi, utumiaji wa madawa ya kulevya na kadhalika, hali ambayo tukiwa mbali na vitu hivyo mwisho wake ni kujenga jamii iliyokuwa salama. Ndugu Waislamu, Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusikia na kuzingatia, ili tuhusishwe na kundi la waja wema. Idi hii ni kwa watakaokuwa tayari kutatua matatizo ya wasiojiweza pamoja na kufuta machozi ya mayatima na mafukara. Idi hii ni kwa waliozitoharisha nafsi zao na mambo ya madhambi na kuzichunga nyoyo hizo zisije kuharibiwa tena na mambo machafu na madhambi anayoyachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Assalamu alaikum. Kwa unyenyekevu mkubwa sana na heshima kubwa sana,
hiyo lens iliyokwenda ndio hii.
nawapa mkono wa Idi Fitri kwa siku ya leo, baada ya
Vipi nani? Ndiko standard.
mfungo wa siku zote ambazo mmekuwa katika mfungo wa Ramadhani.
Wewe unaondoka nayo unatoka nayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile upo leo, mimi nimefurahi sana kwa sababu tukio hili unalishuhudia, lakini nzuri kabisa tumepata shehe wa mkoa wetu wa Mbeya ambaye ni mwadilifu, mnyenyekevu kweli kweli.
Sana. Wewe ni nani? Wewe uko media gani? Niko Star TV lakini napiga hata ITV.
Kama tunakubali basi tuseme tuiname kwa pamoja. Kweli kabisa, asante sana.
ITV?
La pili, niwatakie siku ya leo yenye furaha kabisa kama tulivyosikia maadili kutoka kwa shehe wetu wa mkoa.
Iko pale.
Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana.
Ah, maana najua ITV iko lengo. ITV najua.
Assalamu alaikum. Idi Mubarak. Shehe wa mkoa, mimi nikushukuru sana kwa hotuba nzuri na niwashukuru sana waumini wote kwa moyo mwema na wa uadilifu kwa siku zote ambazo mmefunga kwa siku 30, mmejiombea lakini mmetuombea na kuliweka mikononi mwa Mungu taifa letu. Takbir. Lakini jambo la pili, sisi serikali tuko pamoja na nyie wakati wote, na nimemhakikishia shehe wa mkoa na mashehe wote kwamba sisi serikali hatubagui imani, ingawa mmoja mmoja, kila mmoja anakuwa na imani yake, lakini inapokuja swala la mwenzako kiimani, wote lazima tuheshimiane na tuadabiane. Takbir.